Bwana, tumefurahi kukuona. Pengine mashabiki wa Young Africans, mashabiki wako walikuwa bwana wanakuulizia, maanake hawajaona kuna siku kama wiki hivi hujaposti. Hatimaye jana umeibuka umeposti kidogo, na leo nafikiri ulipotelea wapi? Labda ulikopo wapi kwa faida yao?
Eti ulipotelea wapi? Nilikuwa tu niko nje ya mitandao ya kijamii kwa muda wa wiki moja, kwa sababu nilikuwa nimehitaji kupumzika kwenye kipindi hiko, kutafakari baadhi ya mambo na nini. Yes, unajua hizi social media zimefanya tuamini kwamba ndio watu wako hai. Lakini watu wanaweza wakaendelea na maisha mengine nje ya social media. Kwa hiyo nawashauri hata na nyie mnaonitazama hivi, unaweza kujipa ukaishi maisha bila social media. Ina raha kweli kweli.
Ndio.
Mimi nimeenjoy sana.
Wewe ni kati ya watu ambao tunaweza tukasema ni rais, tutumie cheo hicho cha watu wenye masimango mtandaoni. Manake kupumzika kwako wiki tumeona kuna watu wanatamba sana. Unadhani imewapa afueni kidogo kuanza kupiga piga kelele na kufurahia labda?
Kwanza unajua lazima uelewe kitu kimoja. Mimi ndio nina set standard ya mabishano. Yani mimi kama sijakuwepo kwenye huo mjadala, huo mjadala hauwezi kuwa na nguvu. Na ndio maana wiki moja ambayo mwenyekiti wa wasemaji nimekaa kimya, mijadala yote imekuwa ni mijadala ya kawaida. Kuanzia leo utakuwa shahidi. Utaanza kusikia mijadala strong ikiwa inajadiliwa, mijadala mikubwa ikiwa inatoka kwenye football, kwa sababu mtu mkubwa tayari nazungumza. Mimi sio Kasuku. Mimi ni mwenyekiti wa wasemaji. Kwa hiyo nikisema natakiwa iwe ajenda, watu wanatakiwa wajadili. Kwa hiyo leo tukimaliza hapa, nyie mtakuwa mashuhuda vyombo vya habari kuona namna sasa mijadala mikubwa inakwenda kujadiliwa kwenye vijiwe mbalimbali vya soka, sababu mtu mkubwa amezungumza.
Ndio. Ndio. Manake umetaja hapo Kasuku. Kasuku tunajua sifa yake ni kupiga kelele.
Kupiga kelele, yes. Na ndio maana hakuna ajenda yoyote kubwa ambayo imekuwepo hapa licha ya Kasuku kupiga kelele wiki nzima.
Ndio.
Kasuku alikuwa anapiga sana kelele hapo wiki nzima. Lakini mwenyekiti nimerudi sasa, ndio mtaanza kuona mijadala ya football inaanza kutoka. Watu wanajadili kwa sababu wanajua mtu
Ikiti bwana, watu wanakutizama pale Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika nzima na dunia, wanatamani kusikia statement yako. Manake tuliona Young Africans walitoa statement yao, ile taarifa kwa umma, wakieleza msimamo wao, lakini wiki moja mbele na tunasema wenye mamlaka ya mpira Tanzania kwa maana bodi ya ligi wakatangaza tarehe Mei 15, mchezo utafanyika saa 11 jioni, na nyinyi mlishasema, mlishaweka wazi. Tumeona wanachama sehemu mbalimbali wakizidi kutoa msimamo wao. Wewe sasa kama sehemu ya uongozi, watu wanatamani pengine kusikia statement yenu.
nini, nitakuwa nimeingilia majukumu ya watu na nitakuwa siwatendei haki wanayanga ambao wanataka kunisikia, pengine hawajanisikia muda mrefu, wanisikie. Kwa hiyo tuzungumze mambo tu ya Yanga.
Mei 15 Young Africans itakuwa na ratiba gani timu yako?
Sijafahamu officially itakuwa tuna ratiba gani, lakini siku hiyo tutasubiri mwongozo wa mtendaji wetu mkuu, kwa maana kama ni shughuli ya operation, kama tutakuwa tuko Avic Town kwenye mazoezi, kama tutakuwa tupo kwenye shughuli nyingine yoyote, basi tutapata mwongozo kupitia mtendaji wetu mkuu. Lakini sasa hivi sina taarifa rasmi kwamba Yanga itakuwa wapi Mei 15. Huko ni kubeti. Tuwe na
Na zile tetesi kusema kwamba mtakuwa na mchezo wa kirafiki kwenda ku
Hapana, hapana. Sio kweli. Yanga Afrika hatuna mechi yoyote ya kimataifa tarehe 15. Hatuna mechi yoyote ya kimataifa. Yes, tuna ratiba za mechi za ligi kuu tatu ambazo zimebaki. Tuna ratiba ya mechi mbili za kombe la CRDB ambazo zimebaki. Ndio ratiba za kimpira ambazo club tuko nazo. Ila kuna FIFA break inakuja ambayo kama siku 10 hivi huenda pakatokea friendly match ambazo club ikacheza, lakini kwa hiyo tarehe hakuna mechi ya kirafiki ambayo tumeitangaza mpaka sasa hivi.
Ndio. Najua umechelewa kidogo kuingia ofisini, lakini sisi tulikuwa tumewahi hapa asubuhi na tulikuwa na kikao, tumekuja kuzungumza na wanachama wa matawi ya Young Africans nchi nzima. Tukisalia hapo hapo kwenye msimamo wa wanachama wa Young Africans, Kamwe, hauoni kama itakuwa na athari kwa timu yenu kutokana na msimamo wa wanachama wenu?
Mimi shekhe sio mpiga ramli kwamba ikiwa hivi itakuwaje. Mimi sio mpiga ramli. Ambacho imezungumza kamati yetu tendaji ya Yanga ambayo kimsingi ndiyo chombo cha pili kikubwa cha kimaamuzi kwenye klabu yetu. Kiondoa mkutano mkuu, basi kamati ya utendaji ya Yanga ina nafasi kubwa kwenye kufanya maamuzi ya klabu. Maelekezo ya kamati yetu ya utendaji ambayo yametoka yamekuwa very clear ndugu yangu. Hakuna mahala ambako walibakisha kwenye taarifa yao. Taarifa yao ilisemaje? Kwanza ilielezea kuhusu kupokea maelekezo ambayo CAS wameyatoa kwamba Yanga irudi kwenye mamlaka za ndani kushughulikia jambo lao la Machi 8, kesi ya msingi ambayo Yanga waliifungua, na kamati tendaji ikazungumza kwamba hawana imani na mamlaka za ndani, kwa hiyo jambo lao hawawezi kulipeleka hapo. Lakini la tatu wakasema kwamba mechi ya ligi kuu namba 184, si ndio? Hiyo mechi Yanga hawatashiriki kwa tarehe yoyote ile ukiondoa Machi 8. Kwa hiyo kama kuna mwanadamu anaweza kuirudisha Machi 8 ya mwaka huu, basi Yanga watacheza hiyo mechi. Kama haitarudi kwa maelekezo ya kamati tendaji, maana yake hiyo mechi Yanga hawatashiriki kwa namna yoyote. Na mwisho kamati tendaji ikawa clear kwamba wana Yanga sasa, wana Yanga kwa maana mashabiki, wanachama, wapenzi na wakereketwa wote wa klabu yetu, tutakuwa tayari kuipambania haki yetu ya msingi kivyovyote vile. Kivyovyote vile tutakuwa tuko tayari kuipambania haki yetu ya msingi kuhakikisha tunapata tunachostahili kupata msimu huu. Hiyo ndio taarifa ya uongozi wa Yanga kupitia kamati ya utendaji. Na wanaozungumza wanachama hayo sasa ni maoni yao ambayo yametokea kwenye taarifa na mwongozo wa klabu. Kwa hiyo hakuna kipya wala hakuna kupishana hapa.
Lakini mnayabariki na mnayaunga mkono.
Ni maoni yao ambayo mimi kwanza sijasikia mpaka sasa hivi, sijasikia wamezungumza nini, lakini yanabaki kuwa maoni yao kama wanachama ambao wana haki na klabu hii kwa mujibu ya katiba yetu. Kwa mimi siwezi kukaa hapa kusema maoni haya ni sahihi sio sahihi, ni maoni yao na mwenye jukumu la kuyachuja kama ni sahihi au sio sahihi sio mimi. Tuheshimu maoni yao na tuyaache kuwa maoni yao. Ila wale wanaozungumza kama uliosema, kama ni wanachama kwenye hicho kikao, basi katiba ya Yanga inawatambua hao wanachama.
Ndio.
Yes.
Kamwe bwana, juzi amezungumza mdhamini wa klabu ya Yanga GSM na Salama Jabir, na katika maongezi yake bwana
Sasa unamtamka tajiri kama unamtamka Mako Mzumbe, ndugu yangu. Sema Ghalib Said Mohamed, bilionea, kipenzi cha wanayanga.
bilionea ndio
Ehe, ndio utakuwa umjenge hivyo. Useme tu amezungumza bana GSM. Huyo
bwana amezungumza Ghalib Said Mohamed, tajiri bingwa misimu yote.
ndio.
Mimi nataka
Sasa hapo umeongeza hapo. Umeongeza kodi. Bingwa wa misimu yote.
yes, ni mtu bingwa
Akiona interview akiniomba namba nitampa.
safi muhimu safi. Umeona kupitia interview na Salama Jabir ameweza kusema kwamba mwisho wa msimu huu yeye anaamini atamwambia mama Yanga bingwa. Manake sasa ikazua kama nani yani ile tunasema mjadala, kwa sababu wengine wanasema Yanga inasema haichezi, manake kama haitacheza manake ikipokonywa alama manake itakuwa haina sifa ya kuwa bingwa. Manake tajiri anamaanisha au anaamini Yanga itaenda kucheza, itapeleka timu
Alama zipi kwa ndugu yangu? Alama za maana alama, unajua unaposema alama kuna alama za mwilini, kuna alama za barabarani, kuna alama za majengo.
alama, yani kwa maana point ya mchezo,
Mtu anaweza akapokonya hata alama za majengo hapa. Unasema alama zipi?
alama zile za mchezo, kwa maana alama tatu na magoli yale matatu. Manake tayari kama akipokonywa Yanga manake atapoteza sifa ya kuwa bingwa. Kwa hiyo manake tajiri anamaanisha kwamba watu wengine sasa namna ambavyo walifikiria kwamba anaamini timu itaenda uwanjani na manake itacheza, itamfunga Simba, Young Africans.
Timu ipi yani timu ipi?
Itaenda uwanjani na itacheza na Simba na itamfunga na itachukua, manake akishamfunga manake kwa alia pale Young Africans katika michezo ambayo imesalia, of course atakuwa bingwa.
Yes. Kwanza mimi sijatilia sana hiyo interview ambayo bosi wetu ameifanya, lakini ni kweli Yanga atakuwa bingwa msimu wa 24. 100% Yanga atakuwa bingwa kama ambavyo kanuni inaelekeza, mwenye pointi nyingi zaidi kuliko wengine atakuwa champion. Kwa no doubt Yanga Afrika atakuwa bingwa 2024-25. Hiyo naliunga mkono. Naliunga mkono pia tutakwenda kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kauli moja kama wana Yanga, Yanga bingwa tena. Tutamwambia tena mama yetu kipenzi kwamba Yanga ni bingwa. Kwa hiyo tajiri hajadanganya popote. It's true, no doubt 100% Yanga anakwenda kuchukua ubingwa 24 25.
Hamna wasiwasi.
Sasa wewe ndio umechambua kwamba amemaanisha mtakwenda hapa, mtakwenda hapa. No, kauli ambayo unatakiwa uichukue, Yanga bingwa 24 25. Mwandishi yule kwa ile clip iliyopostiwa akawa kama na mashaka hivi. Bosi akamwambia tuliza ball, time, muda fanyaje?
Utazungumza.
Na mimi narudia maneno yale yale kwa wenzio ambao mmekuja hapa vyombo mbalimbali vya habari, time will tell. Yanga bingwa 24 25 inshallah.
Oh. Na wakati hapo umejificha wiki moja huko mafichoni kwenye mitandao ya kijamii, bwana Simba, msemaji wao anatamba sana. Wanasema bwana Young Africans wamekimbia, wamemkimbia Elie Mpanzu kibisa wala. Kwa wamesema hakuna alama tatu bila kumkaba Mpanzu, ndio slogan hiyo sasa hivi. Unasemaje? Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia? Ni kweli muogopa Mpanzu?
Kwanza jambo zuri kuhusu hawa ndugu zetu, kila wanavyozungumza kuhusu hiyo mechi sauti zao zinabadilika hivi. Hawazungumzi kwa confidence, ni watu wanaonyesha kama wana wasiwasi hivi. Wakiwa wanazungumza kwamba tarehe hiyo 15 wataleta timu, sauti zao huwa zinashuka hivi. Tutapeleka timu, tutacheza nao, lazima wakabe. Watu wenye confidence wanazungumza kwa sauti ya juu yenye mamlaka kwamba ni hivi ni hivi, no discussion. Sisi Yanga, labda nyinyi waandishi mnakuwa wasahaulifu. Msimu huu 24 25 tumeshamfunga mara mbili, jumla imekuwa mara 4 mfululizo. Kweli uongo?
Kweli, moja ngao, moja ligi.
Sahihi kabisa. Machi 8 ilikuwa ni mara ya 5,
Ya tano.
ndio ilikuwa mara ya 5. Wao wamekimbia mechi Machi 8, wao wamekimbia mechi. Yaani story inaanzia pale. Tuko hapa kwa sababu Simba Sports Club alikimbia mechi tarehe 8. Tuko hapa tunajadiliana, tunazungumza, tunafanya hivi kwa sababu gani? Kwa sababu Simba Sports Club walikimbia mechi Machi 8. Haya, Machi 8 nani hakuwepo kwenye timu yao ambaye kaongezeka leo? Tajie mmoja.
Wote walikuwepo.
Kwa nini walikimbia? Kwa nini walikula nyoya? Nikuulize wewe swali. Kwa nini walikula nyoya kama hawa watu walikuwepo? Kwa nini walikula unyoya? Niambie.
Mimi siwezi kujua hapo.
Haujui?
Mimi siwezi kujua kwa nini walikimbia wao.
Aha. Na sisi Yanga ndio maana tunataka tupate majibu. Sasa pia si hatujui kwa nini Simba Sports walikula unyoya Machi 8. Yaani tukijibiwa hilo jambo, mimi naamini wanachama wetu watakuwa wameshaelewa na munkari utashuka. Kwa sababu yeye pia kama anaweza ajibu kwa nini alikimbia.
Sasa kujibu mwenyewe mnyama au nani?
Maana inawezekana anawapa watu shida. Anatakiwa tu ajielezee hata yeye. Bwana, mimi niliamka siku ile, kila nikichekecha naona 7. Kila nikiangalia naona napigwa 7.
Nimezishusha usiku.
Nikaona ya nini mie? Kila nikishusha inashuka 5 inarudi 7. Nikaona ya nini mie tufukuzane na bakola. Nikala unyoya. Akijielezea hivyo, na sisi Yanga ni waungwana. Wakitoka Simba Sports wakajielezea hivyo kwamba walikimbia Machi 8 kwa sababu ya aibu. Sisi tunakwenda kucheza nao pale. Yaani wanatakiwa wakiri tu kwamba sisi tulikimbia aibu Machi 8.
Ndio, lakini hapo umeonekana kama kuwalaumu, sababu ya hili lote ni wao Simba Sports Club.
Si walaumu shekhe.
Lakini
Tuko hapa hivi. Kwa mfano wangekuja uwanjani tungejadiliana haya?
ndio.
Hawakuja, ndio maana tunajadiliana. Kwa hiyo ambaye hakuja pale sio bodi, Sio TFF, sio mashabiki, sio Yanga. Wote tulikuwepo kwa Mkapa. Ambaye hakuja ni Simba Sports.
Ndio.
Ambaye hakushiriki kwenye ule mchezo ni Simba Sports.
Ndio.
Sasa anatakiwa watu basi, kama wengine hawezi atujibu hata yeye.
Ndio.
Aelezeni, usiache watu na maswali.
Ndio.
Hata basi jielezee hata wewe kwa nini ukuja tarehe 8?
Ndio.
Kwa sababu ukisema wachezaji, si alikuwa nao tarehe 8?
Ndio.
Au alikuwa hajawasajili bado?
Alikuwa na
Alikuwa nao. Kwa nini hakutia timu pale?
alikosekana pin pin tu pale.
Pimpi nini?
Kama
Alikuwa hayupo. Basi waseme, bwana tuliogopa kuja kwa sababu Pimpin hakuwepo. Kwa sasa hivi Pimpin amerudi, tunaomba tuje tena. Lazima watu waseme, yani unasikia sasa, lazima watu waongee. Haiwezi, lazima watu waongee ni kwa nini watu hawakuja. Lazima pale pajibiwe pale. Papate majibu.
ndio.
Haiwezi tu kuwa kwamba dabi namba 4 kwa ukubwa na ubora barani Afrika inakuwa tu haipo afu inabakia tu blank. Haiwezekani. Lazima wao waweze, kama wao sababu ni Pimpin Kamara kama ulivyosema, waseme. Bwana, sisi tulikula unyoya kwa sababu tuliona angedaka mtu mwingine zingekuwa 8. Kwa tukala unyoya, tunaomba Yanga waje tucheze tena. Yaani lazima mtu aongee.
Na hapo hapo anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana kila kitu ambacho unafanya kina hukumu yake, au sio? Wao hawajatokea, tunasema walikimbia, si ndio? Nataka nijue, maana kuna option nyingine ambayo inaweza kutokea mkakutana kule kwenye FA.
Ehe.
Kitu gani mtawafanya kwa hichi ambao usumbufu wote ambao umejitokeza?
Ndio maana nikakwambia wana Yanga wote sisi duniani, wana Yanga wote duniani tunakubaliana jambo moja kimsingi: Simba ni mteja wetu, ni mwembe wetu wa uwani.
Yeah?
Hiyo sio siri. Kila mwana Yanga na nyinyi waandishi mnajua kabisa kwamba Simba Sports ni mwembe wa uwani wa Yanga Afrika. Yanga akiwa na hamu na dodo haendi Mtibwa, haendi sijui Ruvu Shooting, haendi, anakuja Msimbazi kuchukua dodo lake akale. Hatupati shida sisi kumfunga Simba, haijawahi kuwa tatizo, na ndiyo maana zimefika hizo mara nyingi mfuito na shona tu. Yaani sasa hivi kitaalam, kama mtu anaumwa kidonda, mshono ukianza kufunga, mwanadamu ana tabia ya kujisahau, unaelewa eh?
Ndio.
Lakini sisi tuliye mshona huu mshono tunajua nyuzi gani tukivuta tu kilio kinaanza tena. Kwa hiyo sisi tunajua na wao wanajua.
Yeah?
Yaani hii ninachokwambia, na wao wanakijua kwamba wao ni mwembe wetu wa uani. Yaani hii wanaosema Yanga sio hatuogopa sisi. Sisi tuwaogope wao, sisi Yanga Afrika. Sisi msimu huu mara 4, na imefika hatua kwenye mechi zetu walivyonogewa na utamu wetu, tusipofunga goli si wanatufungia wao, tupate tu raha.
Do.
Ndio sisi tumuogope huyo mtu. Maana tukaamua hata hiyo mechi tusiende, wakajifunga wao wenyewe hiyo mechi. Kaka, Yanga inatisha. Mimi nakwambia Yanga inatisha she.
Mpaka wanajifunga wenyewe.
Yaani wenyewe sisi tukaamua tu yote tarehe 15 waende tu wenyewe, mtashuhudia maajabu nyewe siku hiyo. Waende wenyewe pale watafunga huku. Hofu Yanga inatisha na wanajua. Sasa sisi Mwenyezi Mungu tunamshukuru na tunamuomba sana atusaidie njia ya CRDB Federation Cup iwe ni njia iliyonyooka kwetu sisi na kwao. Yaani Mungu atunyoshee sisi na kwao. Yaani ndugu zangu wana Yanga, mtanisamee, labda kama nawaombea dua njema wamfunge Singida itawakwaza, mtanisamee. Mimi nataka bwana waje kwenye fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Sisi tunakwenda Tanga. Leo nimefanya kikao na baadhi ya waratibu wa safari. Tutainua gari 50 hapa Dar es Salaam kuelekea Tanga.
Do.
Gari 50 kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Tanga. Maana yake huu mchezo tuko nao serious kweli kweli. Tunautaka kweli kweli. Kwa sababu hiyo mechi ina mechi ya JKT, Yanga na JKT, alafu kuna Mshenga yuko pale katikati. Jukumu la Yanga ni kumfunga JKT Tanzania ili Mshenga apeleke salamu kwa mai wetu.
Mshenga ni nani wewe?
Unajua njia ambayo imekuwa na shida sasa hivi ni njia ya barazani. Kumekuwa na watu wengi, hata wewe kijana unafahamu. Umepanga nyumba hizi alafu geti la kuingilia liko mbele kule, watu ni wengi, hata kama umekuja na totos hivi
Kudribble mali ngumu.
kutaka kumpitisha pale unapata shida. Naelewa eh? Lakini geti la uwani hainaga mushkeli.
Ni kichochoro unadumbukia. Kwa hiyo CRDB kwenye situation hii ni geti letu la uwani.
Kwa hiyo nusu ni kipigo cha mshenga.
Kwa hiyo huku mbele huku, huku mbele huku ukiingia utasalimia watu pa kidogo, bwana kwa habari za asubuhi bwana, mashindaje na nini, ni kutafuta tu kuwaso. Ndio maana watu wengi kwenye hii mechi ya dabi ya huku ya ligi watu maneno mengi, kwa sababu watu wako wengi pale mbele. Usalimie kidogo na nini ndio upitishe mtu. Lakini huku nyuma shekhe, kauli ni moja tu huku, ishara ni moja kwamba nyuma kuna mtu huku. Ushasikia? Unajua kuna mwanaume ndani humo, huwezi kudumbukia. Kwa hiyo sisi tutakwenda kupambana kwa jasho lote Tanga, sio kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu ya kufika fainali, tumalize hili jambo, tumshone JKT, tupate matokeo mazuri, ili mshenga apeleke salamu kwa mai wetu. Bana, wale jamaa wameshapitia mlango wa uwani sasa. Kwa hiyo ukija usipite mbele, utaonekana. Mbele huko kuna vitu vingi, kuna kanuni, kuna nini, kuna nini. Wewe zungukia tu nyuma utawakuta hapo. Ni rahisi tu.
Simple.
Ni rahisi tu bwana, atawaambia bwana. Sababu mshenga najua atakuja Tanga. Najua atakuwepo Tanga. Kwa hiyo mshenga atawaambia, bwana, jamaa tayari ameshatangulia.
Ndio.
Kwa hiyo pitia chochoro hiyo hapo hiyo. Dumbukia humo.
Ndio.
Wakidumbukia. Wakidumbukia.
Nini kitawakuta?
Mwenyezi Mungu atuweke, atupe tu uhai ndugu yangu. Mwenyezi Mungu atupe uhai.
Inshallah.
Mimi nakwambia.
Kamwe?
Yaani tuombe tu afya njema na uhai.
Ndio.
Tukutane. Wasitumie nguvu kubwa hapa. Maanake unajua ushaikuta mdogo wako anapigana na mtu ambaye hamudu. Pigo zake. Anakuja kuongelea nyuma yako huko.
Hapa nyuma.
Yaani mbele hapo kuna bodi, kuna TFF sijui kuna nini, kuna mamlaka hapo, kuna sakata la dabi na nini, alafu anaongelea nyuma huko. Timu nitaleta, timu nitaleta, anaongelea nyuma huko sababu anajua mbele kuna kama kamgogoro hapa.
Njoo sasa.
Kwa hiyo anaongelea huku nyuma huko ajificha. Nitaleta timu. Sasa kule CRDB Federation Cup kumenyoka. Kule njia imenyoka.
Atajikuta yuko mwenyewe.
Kule huko mwenyewe na kaa pap. Na mimi naomba, nimetoka kumtumia message bosi wangu Khalid Said Mohamed. Mwambia ikitokea tumekutana nao hawa kwenye fainali ya CRDB, tafadhali, tafadhali sana bosi wangu, tuwahudumie hawa watu chakula cha asubuhi, cha mchana na cha usiku, ili wakose sababu ya kukimbia tena. Maanake huku wanaweza, huku si ilikuwa mambo mengine, huku wanaweza kusema njaa, hatujala. Kwa chakula, maji, juisi watu achie sisi GSM tutawahudumia ili wasitafute sehemu ya kutokea. Yaani waachiwe kila kitu. Kila kitu. Na kama wana uwezo wa kupeleka maombi bodi ya ligi, sio TFF, fainali ya CRDB kapigwa Bunju, waseme pia. Tunaomba fainali ya kombe la CRDB ipigwe Bunju. Yaani pasitokee sababu yoyote ya kutukimbizia ndege yetu kwenye tundu. Yaani yoyote sitokee. Ili ndege adumbukie mwenyewe tufunge mlango.
Kwisha. Hadi bwana, tumalize na hili. Unaiona Young Africans mwisho wa msimu. Kwanza ulisema manake kutakuwa na ile hafla nchi nzima ambayo ulipanga, nafikiri bado itakuwepo ipo, lakini pia unaiona Young Africans mwisho wa msimu kuwa imechukua title makombe yote, manake tunaona mna ngao, mna muungano, CRDB mko pazuri.
Iko pale. Sisi sasa hivi Yanga tuna majukumu matatu ya kufanya. Jukumu la kwanza ni kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu, kombe la NBC Premier League, no, priority number 1. Number 2, kutetea kombe letu la CRDB, tuitetee.
CRDB.
Kwa la kwanza ligi kuu, la pili lengo la Yanga ni kuhakikisha tunatetea pia CRDB. Lengo la tatu ni kuhakikisha Kolo anamaliza patupu msimu huu. Kwa hiyo tuna malengo hayo matatu.
Inawezekana nadhani kumaliza patupu, manake ana fainali ya shirikisho, ana CRDB nusu,
Huko si ndo mbali zaidi shehe.
nani hapo ligi NBC bado mnapigania pointi moja.
Huko mbali zaidi shehe, huko usiguse huko. Huko ulipoenda huko? Huko mbali huko shehe.
Maji marefu?
Watacheza fainali moja tu shehe wangu nakwambia. Moja tu shehe. Nakwambia moja tu shehe. Na uzuri wa Islamu, ndoa zao unajua. Wanafungiaga wapi? Wanafungiaga ukweni. Watakuja Arabu kuchukua mali wao hapo Temeke hapo.
Hapo kwa Mkapa hataki mtu.
Temeke hapo watachukua mali wao Arabu na sisi tutawasindikiza bana, kwaherini, kila la heri, kaishini vizuri na huyo mtu. Basi lazima ndugu tuwepo. Lakini ndo kazi zetu za msingi hizo. Then sasa hivi kama ambavyo wao walikuwa wametoka mbele na kujitutumua na kueleza hadharani kwamba wanacheza mechi zetu, mimi sasa hivi sina ninachokificha ndugu yangu. Yanga yangu nataka ichukue ubingwa wa ligi. Yanga yangu nataka ichukue kombe la CRDB. Yanga yangu nataka Kolo atoke tupo msimu huu. Hilo ni lengo langu mimi na ndio lengo la kila mwana Yanga duniani. Unafiki weka pembeni. Tunataka Kolo atoke tupo msimu huu. Na inshallah itakuwa hivyo.
Kila la heri na shukrani sana.
Karibu tena bwana.
Ile message kwa GSM ile uifikishe kwa ajili ya hapa wewe bwana.
Ah.
Cross Majanga.